Siku ya tarehe 14 mwezi wa 5, Dr. Hussein Mwinyi alizungumza na vijana wa chama cha CCM. Alizungumza maneno yafuatayo: kuwa ajira zitakazotoka mara hii watakaopata ni wale wale ukoo ule tunazungumza Nungwi, ukoo wa nani? Mnakumbuka? Ukoo wa Kipti. Akazungumza kwamba yeye atahakikisha mara hii aletewe majina ya vijana wa CCM tu kupata ajira hizo. Tunamkumbusha Dr. Hussein Mwinyi amesahau dhamira ya maridhiano. Tunamkumbusha Dr. Hussein Mwinyi amewadharau na kuwabagua vibaya sana Wazanzibari, hususan vijana pamoja na wazee na wanawake. Kauli hii ya ubaguzi imeturudisha nyuma zaidi, ambao kwamba kila siku tunasema Zanzibar haiendelei. Kumbe Zanzibar viongozi wao siku hadi siku wanapachika chuki ya ubaguzi. Waheshimiwa vijana, kwa kauli hii ya ubaguzi tunamuomba Dr. Hussein Mwinyi awaajiri vijana kutokana vijana wale wanaostahiki, ambao kwamba hawa wana haki ya kupata ajira bila kubaguliwa, huyu ana chama hichi, huyu ana chama hichi. Hapo tutamuelewa. Ikiwa yeye ni muumini wa maridhiano haya, na yeye alimwambia baba yetu Maalim Seif Sharif Hamad yuko tayari kunako maridhiano, iwaje leo vijana wa Zanzibar anatubagua makundi kwa makundi, hawa wanafaa, hawa hawafai? Mheshimiwa vijana, chama cha ACT Wazalendo pekee ndiyo chama ambacho kwamba kitawaletea maisha ya heshima na haki na usawa kwa wote Wazanzibari. Vijana, jambo la pili ambalo kwamba nitaka kuzungumza, sote hapa walituambia hii serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba ataleta ajira za 300,000, lakini wakatuambia na sisi tuweze kujiajiri. Vijana wamejiajiri, kuna waliochukua mikopo benki, kuna waliotoa mpaka hakiba za sanda wakanunua vigari vile aina ya vidungu. Viko wapi leo vidungu? Anasema vidungu mwisho wapi? Nungwi. Zaidi ya vidungu 200 havina kazi yoyote. Hebu twende ni taratibu vijana. Tuchukulie kuna dereva na utingo na bosi mwenye tajiri. Au ukichukulia ukiwapiga hesabu kunako vidungu 200 tayari umepata watu 600. Lakini tuchukulie katika hao watu 600 kila mtu pale ana familia ya watoto wanne. Zaidi ya watu 2400 wako nje. Je, kweli huyu ana dhamira ya kutusaidia? Tunamuomba Dr. Hussein Mwinyi awarudishie watu wafanye kazi, ama awape mwafaka mwingine wa kuweza kuwajiajiri. Vijana wote wametumbukia katika madawa ya kulevya na wizi uliokithiri.
Na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.